Sema namna gani baada ya Kithure Kindiki kuteuliwa kuwa naibu wa rais? Laban, kama unatupata kwa njia iliyo safi zaidi hapa kwenye Kiwambo, utufahamishe kwa kina zaidi wakazi wanasema nini kuhusiana na uteuzi huu?
Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na ningependa tu kuhusisha baadhi ya wakazi kutoka mji huu tusikie wao wana hisia zipi baada ya rais kumteua au kuwasilisha jina la Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze wewe una hisia zipi baada ya mchakato mzima wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani, na sasa hivi tunatarajia kuwa huenda Kithure Kindiki akachukua hatamu hiyo. Una maoni gani?
Asante sana, naitwa Simon Maina, ajenzi kutoka Nyahururu. Kwanza kabisa ni kumtakia naibu wa rais kupona kwa haraka, na kwa sasa tunaona mabadiliko inaenda kufanyika, na sisi kama wanarika tunasema kwamba sisi hatuhitaji kuwa ni nani ama ni mtu wetu ako pale kwa kiti. Mabadiliko imefanyika na sasa ni tuache siasa, tuangalie maendeleo ambayo iko eneo hili na maeneo ambayo iko hii nchi ya Kenya. Kwanza kabisa ni kusema kwamba tuko na mashida mingi sana. Kwa hivyo hata naibu wa rais mwenye amewekwa pale washirikiane na rais, washirikiane pamoja, wafanyie wananchi kazi. Tuache kuona kazi kwamba kama SHA na mashida ambayo yenye iko Kenya yashughulikiwe na maendeleo yashughulikiwe. Kwa hivyo sisi hatuna shida na mwenye amewekwa kwa kiti, na tuko na haja na maendeleo, na tuache siasa. Siasa itakuja 2027.
Okay, asante. Jina ni Kithure Kindiki. Je, una hisia zipi kuhusiana na kuteuliwa kwake Kithure Kindiki?
Kwa majina naitwa Peter Joe, mkaji wa Laikipia. Kulingana na mabadiliko yenye imefanyiwa kwa dakika hii tuko hapa. Ni mabadiliko imefanyiwa haraka haraka sana. Sisi kama Wakenya hatutaki kuona hiyo mabadiliko. Sisi tunataka kuona kazi ikiendelea. Kama ni miradi tuone ikiendelea, kama ni barabara zetu, hii afya yetu tunataka kuona ikiendelea mzuri.
Kwa hivyo unaunga mkono kuwa Kindiki achukua hatamu hiyo? Unaunga mkono Kindiki kuwa vice president?
Mimi hiyo naunga mkono kwa sababu ameshawekwa na hiyo ni serikali imefanya hiyo.
Okay, asante sana. Na bwana, ukianza kwa majina, tunafahamu kuwa wewe ni mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nyandarua. Je, maoni yako ni gani kuhusiana na kuteuliwa kwake Profesa Kithure Kindiki kumrithi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua? Je, inalingana na matarajio yako kama mwenyekiti wa chama cha ODM?
Mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM Dickson Manyara, naongoza tawi la Nyandarua. Maoni yangu kuhusiana na uteuzi wa Bwana Kindiki ni haina tofauti na Wakenya wengine. Kitu ya kwanza, unajua sisi kama ODM tulikuwa tunakasirika kidogo kwa sababu alitumia nguvu nyingi wakati tulikuwa na maandamano, lakini sasa hiyo tunaita ni water under the bridge, hiyo ni kitu imepita. Kwa hivyo kama kiongozi mimi namuunga mkono kama atateuliwa. Unajua sasa naye hatujui ile mbio itakuwa kwa koti na kila mahali, na kwa sababu jambo la kwanza tunashukuru Senate walipatia former deputy nafasi na kila kitu na wakatumia sheria, na ndio kusudi hawakukubaliana na mambo yote ile alikuwa ameshtakiwa. Kwa hivyo tunaona katiba yetu imeanza kufanya kazi. Jambo lingine ningeomba wakati tunatarajia Kindiki ama mwingine atakaokuja, lakini kwa sasa ni Kindiki, ningeomba watu wa mlima wajue mlima ni Kenya na Kenya ni moja. Hii mambo ya kufikiria mlima tuachane naye. Mambo ya kuona Kindiki kama mtu wa mlima, Kindiki ni kiongozi. Kwa hivyo tumchukue kama kiongozi na tutarajie atashirikiana vizuri na rais na Wakenya wataweza kupata huduma. Kwa hivyo akienda waletanie shida kama ile ya former deputy president na president, Kenya iendelee mbele. Tunataka maendeleo.
Asante, asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia hayo tu ni hisia au hayo ni maoni ya baadhi ya wenyeji kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa wao kwa sasa hawahitaji siasa ila wanahitaji kazi kufanyika. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada.